Ambayo unadhani yanaweza kufanywa ili kuisaidia mahakama kuimarisha vita dhidi ya ufisadi?
Ningetaka kusema ya kwamba Bwana Mboni, yale yanayofanywa, yale yanaweza fanywa labda hata na idara na wananchi kusaidia mahakama kupigana na vita dhidi ya ufisadi ni mambo mengi. Kwa sasa ukiangazia vizuri ya kwamba unaona kama wale kwa vile tunavyofanya hizi kesi za ufisadi kwa sasa, unajua kama saa hii imesimama kidogo, na kwa imesimama kidogo kwa sababu ya ile janga linalotukumba saa hii, lakini ni vizuri pia kuelezea kwamba unajua kwa sasa ile nafasi tunayofanyia kesi kama hizi zile kesi zinazohusu watu wengi imepungua kidogo, sababu unajua sasa lazima tuwe na nafasi kubwa kulingana na ushauri wa madaktari ama Ministry of Health, ndio tuweze kufanya hizo kesi bila kuhatarisha maisha ya watu. Kwa sasa zile kesi ziko na watu wengi zaidi, hatuwezi pia kuziendeleza kwa haraka sababu hatuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya hizo kesi, na ndio ndiposa nasema miundo inaitwa
Miundo msingi.
miundo mbinu infrastructure ya koti inatakana kuangaliwa vizuri. Alafu pia kama mahakimu tunaona ya kwamba hizi kesi ni mingi, mahakimu labda wakiongezwa kidogo tunaweza zifanya kwa haraka, na pia tungetaka wale wanaochunguza hizi kesi za ufisadi, tunataka kuwaambia kwamba let them take their time wakati wanapochunguza hizi kesi, sababu unajua frustration ya wananchi ni kwamba wanapoletwa kotini, watu wanapoletwa kotini, koti ikiangalia ushahidi, labda ushahidi haijatosha, huwa inasema ukweli na koti itaendelea kusema hivyo. Kwa hivyo wale wanaofanya kesi, wanaochunguza kesi za ufisadi na kuzileta kotini, lazima wazikague vizuri na walete kesi ambazo wanaweza istahimili kotini, sababu kama kesi haitafanywa, kama kesi italetwa na haijafikia kiwango cha koti kumhukumu mtu, hakuna vile koti itashurutishwa na mtu yeyote kupeana uamuzi ambao haufai. Koti itasema ukweli kulingana na sheria na kiwango ambacho koti imesema. Na wale wanaotoa ushahidi kotini pia ningetaka kuwaambia, wengine tunakuta kwamba ni kama watu wanapoandikisha taarifa zao, ikifika mahali fulani labda wamechoka, wataki kuja kotini, na inachukua muda mrefu sana. Wengine mpaka koti na issue ile tunaita hati ya kushikwa ama warrant, ndio mshahidi akuje kotini kutoa ushahidi. Ni vizuri Wakenya kujua hizi vita zinazopigana za ufisadi sio ni vita vyao wenyewe. Kwa hivyo kama wewe ni mshahidi na umeandikisha taarifa, tafadhali kuwa tayari bila kushurutishwa kuja kotini kutoa ushahidi wako, ndio wewe pia usaidie katika kujenga nchi, sababu kabila huo ushahidi pia koti haiwezi fikia uamuzi ambao unafaa.
All right, all right.
Kwa hivyo watu wanaandika taarifa na wanakuwa mashahidi, wacha wakuwe cooperative ama waweze kuja kotini na kupeana ushahidi wao kwa njia inayofaa bila kushurutishwa.
All right. Nimekupata vizuri sana Hakimu Lawrence Mugambi. Naomba ushikilie simu yako hivyo hivyo, tukirejea tuongee mawili matatu ya mwisho, eh?
Asante sana.
Usikate simu, usikate.
Asante.
Karibu tena Lawrence Mugambi, hakimu katika mahakama ya ufisadi. And by the way, hakimu,
Yes.
umewahi kumbana na mtu ambaye alitaka kukupa hongo kesi yake ikiendelea?
Hilo ni swala ngumu, Bwana Musambi. Lakini ningetaka kusema changamoto za Wakenya ni mingi. Labda hizi changamoto za hii kazi tunayofanya kama mahakimu inakuwa ni mingi, na labda unajua wale watu wanaofanya haya makosa ya ufisadi wakati mwingi wanafikiria kwamba wana uwezo kabisa wa kuweza kupata njia yoyote kupenya kila pahali, na utakuta kwamba hiyo dhana iko kwao, imeandikwa.
Yes.
Na ningetaka kuwaambia kwa Wakenya kwa jumla kwamba labda ni vizuri kuwa na tabia ya uadilifu, na sababu labda uko na hiyo kasumba ambayo imesha kuingia, unafikiria kwamba watu wote wanaweza Mambo unafikiria unaweza jikita nayo. Na ni vizuri kusema ya kwamba temptations za watu zipo, na ni kweli Bwana Boni kwamba watu wana majaribio mengi, hata ingawa labda watafanya ya wao wenyewe, wana majaribio mengi wanayofanya, na kwa hakika wakati majaribio kama hayo yanapotukumba, na ningetaka kusema kwamba hiyo kuna majaribio kama hayo yanakuja wakati mwingine, na kama koti vile inavyofanya wakati inapopata majaribio kama hayo, na hayo ningetaka kusema nimeyafanya, ni kwamba unaenda kotini na unaongea juu ya hilo jambo na kuwaonya ya kwamba hilo jambo ni jambo la aibu na ni jambo lisilotakikana kisheria, na kwamba anayedhubutu kufanya hivyo atajikuta mwenyewe kwa shida zake.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo koti kama koti, ningetaka kusema hayo majaribio yapo, lakini kama mahakimu vile tunavyofanya ni kuenda kotini na kuwaonya, sababu unakuta mara mingi sio watu wenyewe ambao wako na hiyo kesi watakuja kuwasilisha jambo kama hilo. Utakuta kwamba wana mawakala, ni wa mawakala ni kina nani, agent ama wale watu, mtu atakuja atatumia njia mrefu, lakini kama utapata hiyo fununu, because wakati mwingine unapata kama fununu ama kitu inaendelea hivyo, wewe mwenyewe lazima uende kotini usimame kidete na kuambia kwamba anayejaribu majaribio kama hayo atajipata kwamba ameongezewa kesi zake, sababu koti hairuhusu vitu kama hivyo kutendeka wakati kesi inapoendelea.
Yeah, agents, yeah. Mm.
Na wanapowaonya, yeah.
Nimekupata vizuri sana. Swali langu la mwisho kwako asubuhi ya leo, Bwana Hakimu.
Yes.
Wakati huu mgumu wa COVID-19, mfumo wa kufanya kesi mahakamani umebadilika na mnakwenda kwa ile njia ya kidijitali. Wewe kama hakimu unaweza sema unapendelea mfumo huo uendelee?
Kwa kweli teknolojia ni kitu ya maana sana Bwana Boni, na nimefurahi sana kwamba tumeweza kugundua kwamba tunaweza fanya kesi bila hata watu kuja kotini. Na kwa sababu ningetaka kusema nimependa huo mfumo na ningetaka uendelee, ni kwamba mbeleni tulikuwa tunakuwa na shida sana ya kupata mashahidi wanaotoka nchi za nje kukuja hapa Kenya kutoa ushahidi, kwa sababu hizi kesi za ufisadi pia zinahusu mambo mengi, na unaweza kuta kwamba mashahidi wanaotarajia kukuja kutoa ushahidi ni mashahidi kutoka nchi mbalimbali. Kwa hivyo kama juzi mimi mwenyewe nimefanya kesi ambaye tumepata shahidi kusikiza shahidi kutoka Singapore. Sababu ya hii mambo ya COVID haikutarajiwa kwamba ama ilionekana kama ni mbeleni ingechukua muda, pesa mingi kutoka kwa serikali, mtafutia tikiti ya ndege, accommodation, na hii ni kitu tulifanya tukamaliza, tukasikiza mshahidi akiwa huko Singapore, mawakili wakiwa hapa Kenya, na tukasikiza kesi vizuri tukamaliza. Kwa sasa kuna kesi zingine pia zinaendelea, watu wakiwa manyumbani kwao. Tunachukua ushahidi, wanahojiwa na mawakili, na vile vile kuwasilishwa kwa ushahidi pia nimeona ni ikiwa kitu ya maana sana kupitia njia ya kidijitali, sababu nimeangalia nikaona ya kwamba wakati ile nakala ambayo inawasilishwa kama kielelezo kotini inapoonyeshwa pale kwa hiyo screen, kila mtu hapo kwa hiyo koti anaiangalia, awe ni mshtakiwa, wakili, mahakama. Na nimeona hiyo ni rahisi, kama wakati watu wako kotini utakuta tu ni wakili mwenyewe anaonyesha mshahidi na wakili anaiangalia, lakini mahakama saa ingine haiwezi ipata nafasi ya kuiangalia hiyo stakabadhi. Lakini wakati inakuwa ni mambo ya teknolojia, unaona ya kwamba wakati hiyo document inakuwa projected pale kwa screen, mahakama inaiona kama ni jambo fulani ambalo linaongelewa, wote mnaiona na kujua ni nini inaulizwa kwa hiyo maswali ambayo wakili anampeleka, anataka mshtakiwa kujibu na mshahidi kuyajibu. Kwa hivyo naona ni njia mzuri, na ningetaka kuomba kama ingewezekana kuwe na uwekezaji wa kutosha kwa kufanya hizi kesi ziweze kuendelea kwa hiyo njia, hata ingawa pia hizi kesi za kawaida zinapoendelea kwa ile njia ya zamani tunayojua pia zinaweza zitakuwa zikiendelea, lakini kesi zingine sio lazima watu wakuje kotini kulingana na vile mmeona.
Aha.
Kama kusikiza kwa kesi kukiwa na mitambo ya kutosha, itakuwa ni vizuri kusikiza kesi, alafu wakati labda wa hukumu ndio mtu anakuja kotini, ama wakati koti ingetaka kusoma taarifa yoyote.
Asante, asante, asante sana hakimu kwa kusema na Radio Taifa asubuhi ya leo. Umetoa mwangaza kweli kweli kuhusu vile ambavyo mahakama imeshughulikia vita dhidi ya ufisadi, changamoto zilizopo, umetoa pia mapendekezo, umezungumza vizuri sana. Lakini kabla hujaondoka, neno lako la mwisho tafadhali.
Bwana Msambi, ningetaka kuambia Wakenya hivi kama hakimu ambaye ameshughulikia hizi kesi za ufisadi kwa muda sasa, nafikiri muda wa miaka 5 sasa nimekuwa kwa hii koti ya ufisadi. Ningetaka kuambia Wakenya kwamba hata ingawa ni vyema kupigana vita vya ufisadi kupitia njia ya sheria na kuadhibu vikali wanaopatikana na hatia hizi hapa kotini, ni vizuri kuelewa kwamba hizi vita vya ufisadi haviwezi tu labda hiyo ni njia moja ambayo ni njia nzuri sana ya kupambana na ufisadi, lakini haviwezi tu kushindwa kama tutategemea tu vyombo vya uchunguzi na mahakama kumaliza vita vya ufisadi. Ningetaka kuhimiza raia kwamba ni vizuri kutii sheria za nchi wenyewe bila kuangalia kwamba wanaangaliwa na mtu fulani. Ni vizuri pia tufunze watoto wetu maadili mema katika wakati tunapowalea, ndiposa wanapokuwa waweze kuwa watu wazuri ambao hawataki kuhusika na mambo ya ufisadi. Na kwa jambo hili ningetaka kusema kwamba labda tuwe mfano mzuri pia kwa watu wote, na wakati tunapowachagua viongozi wetu na nitataka kusema viongozi wetu sababu pia umeona kuna viongozi wetu wengi ambao wanaoletwa na hizi shida za ufisadi. Ni lazima kama Wakenya tuamue sasa kuchagua viongozi walio na uadilifu na sio wale wanaotupea pesa ndio tuwachague. Lingine ni kwamba kama wananchi ambao tunajua hizo pesa ni zetu na zinatumika vibaya, lazima tupaze sauti zetu ziweze kusikika, ndio tuweze pia kusimamisha haya mambo kufanyika. Na lazima pia kama Wakenya sisi wenyewe tukatae kupeana rushwa wakati tunapokumbana na mambo kama hayo. Na ni vizuri la mwisho nikisisitiza zaidi kwamba unapokumbana na matukio ya ufisadi, tafadhali kuna idara zimewekwa kuweza kuripoti mambo kama hayo, na ningetaka kwamba Wakenya waweze kuzitumia na kuripoti mambo kama hayo ndio tuweze kupambana na hii vita dhidi ya ufisadi. Na kwa hivyo ningewasihi Wakenya kabisa kwamba labda wasitegemee mahakama tu na vyombo vya kuchunguza ufisadi. Ningetaka wao wenyewe pia wawe kwa mstari wa mbele katika kupambana na hizi vita.
Aha. Asante, asante, asante sana Hakimu Lawrence Mugambi kwa kuzungumza kwa ufasaha na weledi wa hali ya juu kuhusiana na jukumu la mahakama kwenye vita dhidi ya ufisadi. Tunawatakia kazi njema mnapoendelea na kazi hii ngumu.
Asante sana Bwana Ben.
Haya, karibu sana. Huyo ni hakimu ambaye anashughulikia kesi za ufisadi, Lawrence Mugambi, na nafikiri umemsikia mwenyewe, amezungumzia wanachofanya, changamoto zinazowakabili na mapendekezo, na akatoa wito kwetu Wakenya tuwe na ile kasumba ya kutii sheria. Yaani unasikia kwamba whatever you're doing you first want to obey the law. Hivyo ndivyo anavyosema. Si lazima saa zote mahakamani twende mahakamani, tunaweza tii sheria. Amezungumza vizuri sana. Asante kwa kutegea Gumzo Pevu. Tumeandika la mno mbele ya taifa, na nikiangalia jumbe nyingi sana ambazo nimetumiwa hapa kuhusu iwapo mahakama inafanya kazi nzuri katika vita dhidi ya ufisadi, Wakenya wengi wanasema mbona wanaachilia kwa dhamana? Nimeona mmoja hapa ameandika mbona wanaachilia, amewaita mahabusu lakini ni washukiwa kwa dhamana, mbona wasiweke ndani? Lakini tuliambiwa last week kwamba dhamana ni haki ya mshtakiwa yeyote yule, ni haki kabisa. Okay? Mwingine anasema unachukua muda mrefu, lakini already hakimu hapa ameelezea ni nini kinasababisha muda mrefu kuchukuliwa. Watu wengi wanaonekana hawaridhiki sana, lakini at least maelezo yaliyotolewa na hakimu natumai kwamba yatasaidia. Ni Gumzo Pevu kwenye Radio Taifa, mahojiano yakiletwa kwako na National Anti-Corruption Campaign Steering Committee kwa ushirikiano na GIZ katika mpango wao wa utawala bora. Kumbuka, wewe na mimi tuna majukumu yetu ambayo tunafaa kufanya kwenye vita dhidi ya ufisadi.